Mtazamaji wa Kaskazini Mix, ni kawaida yetu kila siku kuhakikisha tunakujuza usilolijua ama kukufahamisha usilolifahamu. Na ndio maana tunasisitiza kusubscribe, kulike, kucomment ili uweze kupata mambo yote ambayo yanayojiri ndani yetu. Hii ni Kaskazini Mix. My name is Keah, Keah. In another way you can call me genius. Makala yangu ya leo nitakwenda kuelezea kuhusiana na ugonjwa wa ukimwi, historia yake, dalili, athari na jinsi ya kuweza kutibu ugonjwa wa ukimwi. Utofauti baina ya ukimwi na VVU.
Baina ya ukimwi na VVU.
Ukimwi ni nini? Ukimwi ni ukosefu wa kinga mwilini.
Ukosefu wa kinga mwilini, lakini virusi ambao wanaambukiza ugonjwa wa ukimwi.
Lakini VVU ni virus ambao wanaoambukiza ugonjwa wa ukimwi. Ugonjwa huu umegunduliwa katika karne ya 19 na 20 huko kusini mwa Cameroon baada ya virus aitwaye Simian Immunodeficiency Virus kutoka kwa wanyama aina ya sokwe na kwenda kwa binadamu kubadilika kuwa Human Immunodeficiency Virus HIV.
Ugonjwa huu 9 na 20 baada ya virus virus kwenda kwa binadamu Immunodeficiency virus HIV.
Huu ni ugonjwa ambao ni hatari sana kwa afya ya binadamu.
Afya ya binadamu.
Watu wengi hawachukui muda mrefu na kupoteza maisha baada ya kujikuta na ugonjwa huu.
Watu wengi hawachukui muda mrefu kupoteza maisha na ugonjwa huu.
Mawazo, athari za ugonjwa huu na mengineyo mengi ambayo yanahusu huu ugonjwa.
Mawazo, athari za ugonjwa huu mengi ambayo yanahusu huu ugonjwa.
Shirika la Afya Duniani ladai kuwa 2014 ukimwi uliweza kuua watu milioni 39, ambapo ilipofikia ndani ya mwaka 2015 watu milioni 1.2, wengi wao walikuwa ni watoto ambao walifariki dunia kutokana na ugonjwa wa ukimwi.
Afya Duniani 2014 milioni 39, ilipofikia 2015 1.2, ugonjwa wa ukimwi.
Ugonjwa huu unashambulia sana katika seli za mwili, ama nikisema walinzi wa mwili ambao wanasaidia kuukinga mwili na magonjwa tofauti tofauti.
Seli za mwili wanasaidia kukinga mwili tofauti tofauti.
Hivyo basi, mtu mwenye ugonjwa wa ukimwi akishakuwa na virusi vya ukimwi anakuwa hana kinga ambazo zilizokuwa za kutosha.
Ugonjwa wa ukimwi virusi vya za kutosha,
Magonjwa aina tofauti tofauti huwa yanamkabili.
huwa anamkabili
Maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi.
ugonjwa wa ukimwi.
Huu ugonjwa watu wengi wengi katika mataifa tofauti tofauti wanahangaika kutafuta tiba, wanasayansi wa kila aina, nchi tofauti tofauti.
Huu ugonjwa watu wengi tofauti tofauti tafuta tiba, tofauti tofauti.
Sababu zinazopelekea kupata ugonjwa wa ukimwi: kufanya ngono zembe pasi na kutumia kinga, kuchangia damu na mtu ambaye aliathirika, kutumia vifaa vyenye ncha kali na mtu ambaye ameathirika.
Ugonjwa wa ukimwi, kutumia kinga, aliathirika, ncha kali, ambaye ameathirika.
Ugonjwa huu pia una uwezo wa kumpata mtoto kutoka kwa mama ambaye ameathirika kwenda kwa mtoto.
Ugonjwa huu pia
Kivipi?
kivipi?
Mama mjamzito akishajifungua aliyakuwa ameathirika, akienda akimnyonyesha mtoto, basi moja kwa moja mtoto atakuwa amepata maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Kuwa ameathirika, kunyonyesha mtoto, moja kwa moja mtoto virusi vya ukimwi.
Dalili za mtu mwenye ugonjwa wa ukimwi ni homa za mara kwa mara, kukonda, matatizo ya tumbo au utumbo, maumivu ya misuli, kukohoa, kupungua uzito, maumivu ya koo yasiyo ya kawaida, vidonda vya mdomo, uvimbe kwa limfu na kutokwa na jasho wakati wa usiku kwa hali isiyokuwa ya kawaida.
Ugonjwa wa ukimwi, za mara kwa mara, kukonda, au maumivu ya misuli, kukohoa, kupungua uzito, yasiyo ya kawaida, vidonda vya mdomo, kwa limfu wakati wa usiku kwa ya kawaida.
Jinsi ya kuweza kujikinga na ugonjwa wa ukimwi
Ugonjwa wa ukimwi
ni kutumia kinga wakati wa kufanya tendo la ndoa au kufanya ngono zembe, kusikiliza mawaidha au kusoma, kujua athari za ugonjwa wa ukimwi, pia kuimarisha maambukizi ya mama kwa mtoto.
ni kutumia tendo la ndoa, ngono zembe, kusikiliza mawaidha au kusoma, ugonjwa wa ukimwi, mama kwa mtoto.
Mama mjamzito ambaye ameathirika akishajifungua, kuhakikisha njia au kutumia vizuizi vya kuweza kumdhibiti mtoto asiweze kupata ugonjwa wa ukimwi.
Akishajifungua kuhakikisha njia au kutumia ugonjwa wa ukimwi.
Pia kuzuia maambukizi nyemelezi, nikimaanisha baada ya kupata ugonjwa wa ukimwi, kinga ikishapungua, maambukizi nyemelezi yanakuwa yanatokea mara kwa mara.
Kuzuia maambukizi nyemelezi, baada ya ugonjwa wa ukimwi, mara kwa mara.
Mambo muhimu ya kuzingatia kwa mwathirika ili aweze kuishi kwa muda mrefu na akiwa na afya nzuri:
Na afya nzuri,
kula mlo wenye virutubisho, awe mtumiaji mzuri wa ARV, dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi,
virutubisho, ARV, dawa za virusi vya ukimwi,
kupunguza msongo wa mawazo, kuzingatia usafi binafsi, kujipangia muda wa kupumzika, kulala na kurefresh, kufurahi na kadhalika.
msongo wa mawazo, usafi binafsi, kupumzika, kulala kufurahi na kadhalika.
Kujiepusha na vitu vifuatavyo: pombe, kutumia sigara, kufanya ngono mara kwa mara.
Pombe, kutumia sigara, mara kwa mara.
Chakula anachohitajika kula mtu ambaye ameathirika na virusi vya ukimwi: anatakiwa kula chakula ambacho chenye kuweza kumpa nguvu, kujenga mwili, chakula chenye vitamin, chakula cha sukari na mafuta, kunywa maji mara kwa mara ili kuweza kufanya mwili kuwa na nguvu muda wote.
Virusi vya ukimwi, kumpa nguvu, kujenga mwili, chenye vitamini, na mafuta, muda wote.
Ili uweze kujitambua kama umeathirika na virusi vya ukimwi, njia rahisi ni kwenda kupima na kutambua afya yako.
Virusi vya ukimwi, kwa afya yako.
Kiukweli inavyosemekana, hakuna matibabu ya ugonjwa wa ukimwi.
Ugonjwa wa ukimwi,
Hakuna dawa ambazo zina uwezo wa kuuponesha ugonjwa wa ukimwi wala chanjo, lakini kuna dawa ambazo zina uwezo wa kuondoa makali ya ugonjwa wa ukimwi, kupunguza makali ya ugonjwa wa ukimwi. Nazo ni D4T, 3TC, NVP, AZT, EFZ. Unashauriwa kutumia dawa hizi ili kuweza kufanya mwili kuwa na nguvu muda wote, saa yoyote, kuondoa makali ya virusi vya ukimwi. Athari ambazo zinamkuta mtu ambaye ameathirika, asiyefuata maelekezo ya daktari ama asiyejitambua kwenda kupima afya yake, kujitambua: kuumwa homa za mara kwa mara, kupoteza nguvu na mwishowe kupoteza maisha. Najua umejifunza mengi sana kuhusiana na ugonjwa wa ukimwi. Hivyo basi, subscribe kwa channel yetu ili uweze kupata info zetu zote zinazojiri hapa hapa Kaskazini Mix. My name is Keah, Keah. In another way you can call me Genius. And this is Kaskazini Mix.